Mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti, na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake. Na wengi katika Waisraeli watarejea kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu, usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, haya ni maneno ya kutia moyo sana sana sana. Bwana asifiwe. Geukie mwenzako, jirani yako, mwambie haya maneno yanatia moyo. Ni maneno ya kutia moyo sana, maneno makuu ya Mungu. Tunasoma habari za watu wawili, watu wa Mungu, watu wakuu. Hawa walikuwa mzee wetu Zakaria na pia mama yetu Elizabeth. Hawa ndio walikuwa wazazi wa Yohana. Yohana ambaye aliweza kutabiri ujio wa Yesu na kuandaa njia, makazi na kuandaa huduma ya Kristo. Yeye aliitwa Yohana Mbatizaji kwa jina kamili la kwake. Aliitwa Yohana Mbatizaji, ambaye huyu alizaliwa na Elizabeti na nani? Eti jamani, Elizabeti na nani? Na Zakaria. Sasa hawa walikuwa wacha Mungu hawa, tena watu waliokuwa wakamilifu, pamoja na kwamba walikuwa wazee sana, pamoja na kwamba walikuwa watu ambao wanatazamia jambo Mungu afanye katika maisha yao, lakini Biblia inawasema kama watu waliokuwa wakuu na watakatifu na watu wacha Mungu na watu waliompenda Mungu, hawa wawili. Na tunaona kwamba katika muda ulivyoendelea sana, wakiwa wazee, Pia hawakuwa na mtoto, basi wakafika mahali kibinadamu wakaona kwamba okay, kwa sababu sasa tumekuwa wazee na haiwezekani tena kujaliwa mtoto, basi lakini tutaendelea kumwamini Mungu. Hili lilikuwa moyoni kwamba hatutamwacha Mungu kwa sababu eti hatuna mtoto. Sisi tutaendelea kumwamini Mungu, tutaendelea kumcha Mungu, lakini hili haliwezekani tena. Jamani, tunaelewana hiyo lugha? Hiyo lugha ni ya kueleweka hiyo. Tunaona kwamba sasa tumezeeka, na kwa sababu tumezeeka sasa sisi tunachongojea ni kifo, lakini hakuna jambo lingine ambalo linaweza kutokea katika maisha yetu kama kuwa na mtoto, haiwezekani. Haya ni mawazo ya kibinadamu ambayo yanatupelekea kuwa katika hali mbaya mno, mbaya sana. Tunaona kwamba hawa watu ni watu wakuu sana katika Mungu, watu ambao bado huko katika ufalme wa Mungu bado walikuwa wamehesabiwa bado, lakini katika hali ya kibinadamu hawakupita mstari huo, kwamba sasa Mungu anaweza kufanya yasiyowezekana yakawezekana. Ndugu zangu, kuna mambo ambayo katika nature au katika asili mwanadamu anaweza, yaani nature tu kwamba anaweza. Hayo ni kawaida, ukimweleza mwenzako anaweza akakubali. Lakini kuna mambo ambayo katika ulimwengu wa roho mwanadamu hawezi. Katika ulimwengu wa roho hayo mwanadamu hawezi. Lakini sasa tunaona kwamba sisi kama watu wa Mungu, yasiyowezekana yanawezekana kwa Mungu. Sisi kama watu wa Mungu, hakuna wakati kwa Mungu muda unaisha. Narudia tena, hakuna wakati kwa Mungu muda unaisha, hauishagi hata kidogo. Kama wewe unataka kuita asubuhi, ukitaka kuita asubuhi, saa 10 asubuhi inawezekana kwa Mungu. Ukitaka saa 12 jioni uite asubuhi inawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi. Lakini kubali tu kwamba mwanadamu hawezi mambo yote. Lazima ukubali. Lakini lazima uamini kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu, kama ilivyoandikwa katika Luka 37, yote yanawezekana. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa watu hata nani huyu Zakaria anaelezea mke wake kwa lugha ya kukatisha tamaa sana kwamba mimi ni mzee sana, alafu mke wangu ni mkongwe. Yaani ni wale wakongwe, ni wale watu wanaenda na fimbo namna hii. Ndio maana yake. Mke wangu ni mkongwe. Sasa huyu hawezi kuzaa mwana malaika. Mimi naona hawezi. Sasa malaika akamwambia, sikiliza. Sasa wewe kwa vile ukuamini, basi wewe utakuwa bubu. Angalia sasa, unapata adhabu na wewe ni mtu wa Mungu. Lakini malaika akamwambia, kwa sababu wewe ukuamini hilo, sasa utakuwa bubu mpaka mtoto azaliwe. Akizaliwa utazungumza tena. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tuamini kwamba Mungu anaweza kufanya yale yasiyowezekana. Yaani lazima tuamini. Tusipoamini maisha yetu yatakuwa Na jicho lako hili litafunguka. Unaona, litapona. Alafu nitakupa shilingi 100,000. Kwa hiyo sasa huyu bwana akakubali uongo huo, akaenda kanisani akashuhudia hivyo. Sasa baadaye, baada wamemaliza ushuhuda, ukapigiwa na makofi huko kanisani uongo. Lakini sasa baadaye huyu bwana akauliza ile laki yake. Sasa akamwambia, bwana, ile laki yangu mzee, vipi? Si tulipatana bwana, mimi nishashuhudia uongo, lakini ile laki yangu iko wapi? Akamwambia, sikiliza, mimi nakuuliza na wewe swali. Hivi mtu anapofanya biashara ni ili apate faida au apate hasara? Akamwambia ni ili apate faida. Akamwambia basi kwenda. Jamani, hayo ndio mambo yanayoendelea duniani haya. Usione watu wanajenga majumba kutoka huku mpaka kule, ni ya duniani na yanapita hayo, na ni huduma ambazo zitapitilizwa kama hivi. Unaona, nitazameni, huduma hizo zitakuwa hivi, zitapita. Yaani kupuliza, umeshawahi kupuliza karatasi jinsi inavyopita? Ukipuliza tu unaona inapeperushwa. Sasa ndio hivyo hizi huduma unazoziona za ajabu ajabu na za miujiza ya ajabu ya uongo, lakini haitasimama. Injili hii ndugu zangu tunayosema hivi tena ya wazi na ya kweli, miujiza na kazi itaenda mbele, kwa sababu Mungu ndiye mtendaji na wala sio wanadamu. Sio wanadamu. Sasa watu wanataka vitu kwa haraka, wanataka kanisa lijae, watu waje huku, kwa hiyo wanaigiza. Wengine wanasema mishugule. Hamna kitu kama hicho jamani. Yesu hakubiri injili ya mishugule. Yeye alifufua wafu mbele ya macho ya watu wote. Sasa hii mishugule ambayo inaitwa sijui inaitwa wapi, yaani ni uganga. Haya mambo jamani, acheni kufuata mambo ya kiganga. Aminini injili ambayo inakuwa wazi miujiza na itatendeka hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tuamini Mungu katika utendaji wake na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa malaika akamwambia Zakaria, muda kama huu utapata mtoto. Na huyo mtoto akazaliwa kwa jina lake Yohana. Yohana huyu yeye alitabiriwa kwamba atakapozaliwa atakuwa amevaa roho ya Eliya. Kwa hiyo Eliya amesharudi kwa roho ya Yohana Mbatizaji. Watu wengi sasa hivi wanajiita manabii, wanajiita kwa jina la Eliya. Uongo. Eliya ameshakuja na ameshapita. Ni huyu Yohana Mbatizaji, ndivyo Biblia inavyosema. Pigeni Yesu makofi. Haleluya. Sisi hatuamini mambo ya mafuta. Hatuamini kwamba watu sijui wakijipaka, wakikanyaga, sijui maji. Jamani, hamna kitu hicho. Sema amen. Zakaria na pia Elizabeti walingoja muda mrefu, lakini kwa Bwana muda hauishi, wala hakuna muda mrefu kwa Bwana. Wakati wote unaweza kuwa mpya kila siku, na Bwana anaweza kufanya jambo kubwa ambalo mwanadamu hawezi kulifanya. Na leo iwe siku yako ya huo muujiza wako kama Zakaria na pia kama Elizabeth. Labda umetazamia muda mrefu Bwana afanye muujiza, na umefikiri muda umeenda ni mrefu sana, lakini napenda kukuambia huyu mama Elizabeth mume wake alimuona kama mkongwe, mtu ambaye anakwenda kwa fimbo, Ndio Kiswahili kizuri. Mkongwe ni mtu ambaye anasaidiwa na kitu fulani kama fimbo na kadhalika. Lakini sasa kwa Bwana iliwezekana Elizabeth akabeba mimba na akamzaa mtoto jina lake Yohana, mtu mashuhuri mpaka leo tunasema habari zake. Mungu anaweza kufanya muujiza mkubwa katika maisha yako. Wangapi wanaamini kwamba Bwana anaweza kufanya muujiza mkubwa ambao umetazamia miaka mingi kwamba Bwana afanye, lakini haujatokea muujiza huo, na unataka leo Bwana athibitishe kwamba anaweza? Pigie Bwana makofi ili upokee huo muujiza wako. Napenda uje hapa mbele tumwambie Bwana maneno machache sana, wala sio mengi, maneno machache sana. Kwa jina lake yeye yuko pale. Kama Bwana yuko hapa, kama yule mwanamke ambaye alitokwa na damu miaka 12, hebu nyoosha mkono wako wa imani, mkono wako wa imani nyoosha juu, na pia mguse Yesu. Kama yule mwanamke alivyonyoosha mkono wake akamgusa Yesu. Leo kama unainua mkono wako, amini unamgusa Yesu ili kwamba aweze kuondoa shida yako ambayo imekaa kwa muda, au apate kukutana na shida yako ambayo imekaa muda. Basi wakati huu naomba unyamaze, utulie, niombe maneno machache tu na Bwana atafanya muujiza huo. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mtenda miujiza. Ninakushukuru kwa sababu umeonekana. Wewe unaonekana kila unapoitwa. Umesema katika Yeremia 29:11, niiteni nami nitaitika, niiteni nami nitaitika, na nitawaonyesha mambo makuu msiyoyajua, mambo magumu msiyoyajua. Leo tunamuita Bwana kwa ajili ya mambo magumu yanayowasibu watoto wako hapa, ili Bwana wapate kuwa huru na wapate kuwa na amani. Jina lako litukuzwe Baba yetu. Asante kwa sababu utafanya muujiza kwa kila mmoja ambaye ameinua mikono yake juu, ishara ya kukugusa kama yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Na sasa tunasema asante Bwana kwa sababu wewe utafanya muujiza. Asante Bwana kwa sababu utawafanyia muujiza watoto wako hawa wote kwa jina la Yesu. Hebu tenda muujiza. Hebu Bwana wasikie raha nafsini mwao kama Zakaria na kama Elizabeth, kwamba ulisema wao watapata muujiza na watapata raha na watafurahi, watafanya shangwe katika mioyo yao. Hawa watu watafanya shangwe kwa sababu utawafanyia muujiza. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kupokea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Yesu makofi ya